Mdogo wangu eho, nikae hamwe naye emo akae na
Wapendwa katika Bwana, tunaanza sehemu hii ya mwisho ya ibada yetu ambayo ni mazishi rasmi, na tuianze ibada hii kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuko ukurasa wa 10. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Amina. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana. 205 fungu la kwanza na la tatu.
Tuanze tena la kwanza. Ametwaliwa rafiki yetu, hatutamwona tena milele. Ameondolewa hapa kwetu, tunamzika mwili kaburini. Ametwaliwa tuliyempenda, hajuani mapenzi ya Mungu, hayupo kwa Mungu amwita, aende kumlipa Mungu. Ametwaliwa tulipopote, lakini hataonana tena. Fungu la kwanza tena wakati wanamalizia. Ametwaliwa rafiki yetu, hatutamwona tena milele. Ameondolewa hapa kwetu, tuishie hapo ukurasa wa 10. Tutasoma litania hiyo kwa kupokezana. Upandwa katika uharibifu, upandwa katika aibu, upandwa katika udhaifu, upandwa mwili wa asili. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, ku wapi ewe mauti kushinda kwako? Mungu na ashukuriwe.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu Askofu Chediel Elnaza Sendoro katika maisha haya, sisi tunauweka mwili wake ardhini. Uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ile ya mwisho. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora. Nasi twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu za huzuni ya mauti. Kwa kufa kwa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na uoga wa kufa, kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwisho wa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Baba yetu, utukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kama nasi tusamehe tukosea, usitutie majaribuni. Tutaimba 375. Ninaomba mafundi waweze kutuwekea namna ambayo tunaweza tukaweka mashada. Ni wako Mungu ufuraha yangu.
Mafundi wa kaburi tafadhali msogee kwa ajili ya kufunika.
Ni wako Askofu Mbegela, tafadhali usogee kwa ajili ya kuweka msalaba. Mzee wetu Askofu Mbegela, usogee kwa ajili ya kuweka msalaba ulio shuhuda.
Naomba tuimbe yale maneno ya yule mwenzetu alipomgeukia Yesu. Anamama ni
Tuna tutaunganisha baadhi ya makundi mengine kwenda kama kundi moja.
Naomba tusikilizane tafadhali.
Basi na tuweke msalaba huu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kumbukumbu ya uhakika kwamba Kristo yu hai. Amen.
Naomba tusikilize utaratibu wa kuwekwa mashada. Naomba watu wanaotoa mashada wawe tayari tafadhali. La kwanza litawekwa na mkuu wa kanisa, alafu atafuatilia mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, mwakilishi wa serikali Mheshimiwa Biteko mbunge. Baada Ya Mheshimiwa Biteko atafuata Mzee Cleopa David Msuya. Baada ya Mzee Cleopa David Msuya watafuata Mheshimiwa Mkuu wa Usalama wa Taifa mstaafu, tafadhali karibu ukiambatana na mwakilishi wa mkuu wa mkoa. Kazi wa marehemu. Baada ya Mzee Cleopa David Msuya watafuata Mheshimiwa Mkuu wa Usalama wa Taifa mstaafu, tafadhali karibu ukiambatana na mwakilishi wa mkuu wa mkoa. Baada ya mwakilishi wa mkuu wa mkoa atafuata mke wa marehemu. Mwakilishi wa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Hai, lakini afuatane na mkuu wa wilaya ya Mwanga. Wote kwa pamoja. Na baada ya hao,
Kwaya ya Umoja ya Mwanga, mnaweza mkawa mnaimba kwa sauti za chini tafadhali.
Karibuni mweke tafadhali. Unaweza kuweka tu hapo. Baada ya mke wa marehemu watafuata watoto wa marehemu. Watoto wa marehemu kwa pamoja. Watoto wa marehemu kwa pamoja wataweka shada la maua. Baada ya watoto wa marehemu, wazazi wa marehemu. Wazazi wa marehemu. Baada ya wazazi wa marehemu, ndugu wa marehemu, kaka na dada. Ndugu wa marehemu, kaka na dada. Baada ya kaka na dada watafuata wakwe wa marehemu, Kilatos, familia ya Kilato, baada ya kaka na dada wa marehemu.
Kwa wale waliosomwa basi muendelee kusogea hapa eneo ambapo mashada yanatolewa. Baada ya wazee wetu, wale wengine naamini mnaweza kwenda kwa ukakamavu zaidi.
Kaka na dada.
Kaka na dada, karibuni. Wako pale tayari.
Baada ya kaka na dada basi watafuata wakwe, the Kilatos. Baada ya kina Kilato watafuata wachungaji na watheolojia wote wa Dayosisi ya Mwanga. Wachungaji na watheolojia wote wa Dayosisi ya Mwanga. Of course wawakilishi watafanya hivyo.
Atangulie msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Mwanga, msaidizi wa askofu.
Wenzi wa wachungaji wote wa Dayosisi ya Mwanga. Baada ya wao watafuata wawakilishi au mwakilishi wa Dayosisi ya Pare na Karagwe. Maaskofu, mababa askofu watafanya hivyo.
Wa Dayosisi ya Pare na Karagwe kwa pamoja. KKKT makao makuu, tafadhali mwakilishi atakuja kuweka. Mwakilishi wa KKKT. Lile la kwanza lilikuwa ni mkuu wa kanisa, lakini nina orodha ya mwakilishi wa maaskofu. Askofu Akio, mkuu wa kanisa amekutaja. Friends of Bishop, tafadhali. Friends of Bishop Sendoro, wakifuatiwa na wachungaji wa DMP, wachungaji wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani wakiongozwa na msaidizi wa askofu. Na baada ya wachungaji hao, wenzi wa wachungaji wa DMP Muwawa. Wakifuatiwa na watoto wa wachungaji wa DMP. Baada ya watoto wa wachungaji, jamii na majirani wa viziwi. Jamii na majirani wa viziwi, mwakilishi. Halafu wawakilishi wa Marekani na Ujerumani.
Kikamilisha zoezi hili lituruhusu kanisa viongozi wote waweze kufunga. Karibuni. Naona shada la
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.